Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah, yeah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama.
Yaani mimi naendelea kukaa kwenye hii familia kila siku mabala, kila siku haijawahi hii familia ikapata nuru wala mwanga. Mara imepatikana milioni 40, jana ume lina midevu yake, limeenda limeibiwa, limemaliza milioni 40 kwa siku moja. Mara Masandula kafa, mara hajafa, mara Dari kafa, mara kafufuka. Yaani ni vitu vya ajabu ajabu. Hivi nachoendelea mimi kukaa hapa kitu gani? Na weupe wangu hii inatakiwa mimi nikae sehemu mimi yesi nakula miogo mimi na kachumbari za mtaani. Kwa nini nisitafute? Yaani kwa nini mimi nisitoweke tu hapa yani? Nakaa nang'ang'ania hapa nang'ang'ania kitu gani? Familia kila siku mabalaa, hamna nuru, hamna mwanga. Hamna mtu akapata pesa ikakaa.
Vipi mpenzi wangu, mbona kuona umesizi? Unavyoonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa? Jinsi unavyoonekana kama vile umepagawa. Niambie ili nielewe, ili na mimi nisipagawe, kwani tangu nimekuja na kuona umepoza.
Zunde. Zunde. Wala hata usinitafute maneno baba yangu. Niko zangu vizuri na mudi yangu nzuri tu. Usinitafute maneno. Hii nyumba hii hapa. Hii nyumba hapa. Kama mmepewa majini, kama mmeachiwa laana. Hivi kwa nini siku moja hii nyumba watu wasisike tu hela kama watu wengine, au wakafanya kazi wakapata hela, watu tukawa tuna maisha mazuri? Kila siku mabalaa.
Pili, wewe ni mke wangu, wewe ni binadamu. Unajua maisha ni changamoto na yanabadilika anytime. Kwa hiyo sasa lazima ukubaliane nayo the way vile yanavyokuja. Come straight ahead.
Sasa ngoja nikwambie, maisha hapa yamezidi, mabalaa kila siku yamezidi. Yaani hapa inabadilika kama hali ya hewa. Mara leo kiangazi, kesho masika, kesho kutwa kimbunga, kesho kutwa kitu gani? Familia haitulii tu. Ipo siku tutaamka tukute huu mti hapa umeng'oleka kwa sababu ya mabalaa ya hii nyumba.
Sasa si ndio ilivyopangwa? Sasa ndio ilivyopangwa. Wewe binadamu upangue nani? Mungu mwenyewe ndo amepanga hivyo. Kama kuna hili, kuna hili, ni vitu vyote ambavyo vipo katika timetable.
Sasa hiyo timetable gani hiyo jamani? Mungu mwenyewe anajua timetable gani ambayo kila siku ni hii familia ndo timetable yake ni mbaya. Watu wanakufa wanajifufua sasa. Watu wanapata hela zinapotea kwa muda mchache, si ndio?
Yaani hiyo kufa kujifufua kwani kaanza yeye?
Watu hawashiki hela. Aha, kwa hiyo ni kawaida.
Huyo kama madanga ya mke wangu bwana alikufa na kafufuka siku hiyo, kajiua mwenyewe vipi bwana?
Hizo si zilikuwa kiki babangu Zunde. Kwa hiyo unataka kuishi maisha ya wasanii.
Labda yeye mwenyewe alitafuta kiki, lakini si kila kitu kimeelezwa, kimeonekana, kiko wazi, safi, maisha yameisha.
Wewe unaishi maisha ya wasanii. Ngoja nikwambie Zunde wangu kipenzi, mume wangu la hazizi wa moyo wangu, kukupenda na kupenda sana, ila mimi nahisi haya mabalaa yanayotokea kwenye hii familia hayatokaa yaisha. Nimeliona kabisa hayawezi kuisha. Mimi nahisi tu jamani, Nimechoka na ninahisi ni muda wa mimi wa kwenda nyumbani kwetu.
Haya mapenzi basi ya kisela, bora tu nibaki ubachela. Kila siku matatizo, kila siku na mishida.
Gwangwa. Gwangwa. Gwangwa.
Wewe, wewe, wewe
Nini? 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 Wewe unaimbaje nyimbo bila beat?
Masantula, mimi maisha ya kisela nimeyachoka. Eh? Maisha ya kuwa mambo ya usela usela nimeshayachoka. Wewe mwanaume ujishtukia hata kidogo. Eh? Uko sawa kweli? Hivyo miaka yote hii tunayoishi na kutazama tu mwanaume ujishtukii. Huna jini mshtuko wewe.
Una maana gani? Una maana gani?
Nataka ndoa.
Ha? Ha? Jamani. Unataka ndoa? Hasa ndoa ya nini muda wote tumekaa tunaishi? Kwa ndoa si vitu vya mipango hivyo. Si vitu vya mipango. Nani asiyenijua hapa nyumbani? Nani asiyenijua? Zunda ananijua, Pili ananijua. Umeona bwana? Ndugu zako wote wakija hapa wananijua. Hadi baba yako mdogo marehemu ananijua. Nimeenda kwenye kaburi siku ile kufagia nikasikia akasema mkwe, nikajua ananijua.
Wewe usitake kujichetua wala usitake kujifanya chizi. Masantula sikia. Hao wote uliowataja kwa taarifa yako wanakujua kisera, kwa sababu haijatokea hata siku moja wewe kuleta barua wala kutaka kutangaza mahali. Sasa sikia babu wewe. You have two choice. Unioe ama uondoke kwetu.
Ah!
Tuachane.
Jamani. Yaani wewe, yaani maana kuhangaika kote huko, kujizungusha zungusha kumbe nyimbo zako zote, yaani in stop unataka kuolewa, si ndio?
Nataka kuolewa eh?
Sisi hapa tulipo ni kama wanandoa, kwa sababu mimi na wewe tumeishi muda mrefu.
Hiyo haijalishi babu, hiyo haijalishi. Eh? Shoga yangu yule mtu mwembamba ndo maana kawama Bongo kwa sababu hataki maisha ya kisela. Sasa mimi mwenyewe ninapoelekea nitahamia nchi zingine kwa sababu ya hivyo hivyo, maana wanaume wa Bongo mnapenda maisha ya kisela, na sasa project inayokuja ni kuhama nchi kwenda kutafuta mtu hata kama anapua kama ngumi, huyo huyo nitaridhika naye, lakini maisha ya kisela nimeyachoka.
Kweli ukisikiaga wanakwambia kabisa akufukuzae akwambii toka. Na wewe unaitwa ni mchoko. Wewe umenichoka. Yaani huu ni mchoko na wewe unaona kabisa wewe umenichoka. Sasa wewe tulia tu. Wewe tulia tu. Yaani wewe masuala ya ndoa wewe unakuja kukumbuka ndoa saizi wewe? Wewe kila siku kama uwezi uhame kwetu. Huu mchoko huu. Umenichoka wewe.
Yaani mimi kiujumla nashindwa kuunderstand. Kwa sababu yeye Pili, miaka yote tunaishi hapa hajawahi kuniambia hata siku moja kwamba anataka kwenda nyumbani kwao sijui akatambike. Inakuwaje leo ananiambia kwamba anataka kwenda nyumbani akatambike?
Ah, Zunde, kuna makabila ambayo hayakwepeki mambo hayo. Hasa huko barabara ya kaskazini huku nini huko.
Kaskazini.
Kwa chaga chaga, yani wale ni lazima. Wewe unafikiria kakaa miaka mingapi hapa? Hajaenda.
Ah, sawa, mimi sikatai, kakaa ndio miaka mingi sana. Lakini sasa jua kabisa na haya mabalaa yaliyotokea hapa katikati, hii mikosi hii inayotuandama na nini, mara hela zimefanyaje, mara hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ndo anatumia kama advantage ya kutaka kuondoka. Anaona kama mabalaa yote yeye ndo anasababisha. Lakini jua wazi swala la nauli lazima nitalitoa mimi my self service, hakuna mtu wa kutoa.
Aha. Ndio. Vipi?
Wigi.
Inawasha eh? Pole. Unaona bwana, kwa kuna kitu kimoja ambacho nakwambia. Zunde, sio wewe tu. Na mimi limenikuta balaa.
Balaa gani?
Sizu.
Ha?
Ezo ananiambia ati oh, unajua tumekaa kizembe kizembe kama masela sio nini, tumekaa vishandu wauni, nataka ndoa. Kama hakuna ndoa uondoke kwetu.
Ha? Ha? Sasa nataka ndoa tena, mbona gazeti yenyewe la jioni sana lile.
Eti jamani.
Sasa wewe unalioa vipi?
Nashanga.
Wakati mtu mwenyewe ukimwangalia mimi mwenyewe hapa, ukitaka kufikiria na kufikiria usema ndo mimi yaani ni sawa sana ni kama yani nishamsoma sana. Umeona bwana?
Kurasa zote.
Ah, yule kama mlango wa choo. Ah, mimi Yaani hata kama nimefumba macho najua niingilie wapi nitoke wapi.
Unajua kuingia na kutoka. Ah, yule na sana kuamua. Yaani dakika za mwisho kabisa ndo anakuja kutaka ndoa.
Eti.
Mbona mambo yanaingiliana namna hii?
Eti.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi hapa hela sina na sitoi nauli, na wewe hapo hakuna cha kutoa mahali wala barua. Hakuna ndoa.
Hapo ndio ninapokuelewaga wewe. Wewe bwana una akili wewe.
Tuishi kiume.
Vipi bwana?
Wigi.
Linawasha? Pole.
Tuishi kiume.
Yaani wewe bwana, afu tena mtu anahama kizembe, kaka mwenyewe kasema yeye nani?
Yaani hii furaha nilokuwa nayo hapa ninavyokuambia, yoyote nitakayemkamata, yoyote ndo naruka naye. Jamani, Pili! Pili! Jamani! Mbona mambo mazuri yenyewe ndo kama hivi? Pili! Hebu bwana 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 bwana, njoo bwana we, Kigoma cha Uruguay mwenzako kinaniwasha hatari. Yaani hapa situlii, nasikia joto. Kingi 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 kingi.
Tumepata hela na mimi nicheze. Tumepata hela au tuna kitu gani?
Bwana shogangu, kitu gani kitu gani eh?
Wewe unacheza hivyo sasa?
Watu na bahati zetu mjini.
Umepata kitu gani? Umepata danka, shoga. What's popping? What's popping?
Walisema siolewi, mbona naolewa? Walisema siolewi, mbona naolewa? Walisema shogangu naolewa.
Umepata bwana mpya shoga yangu. Kweli umevunja nazi sana Dazu, umevunja nazi sana. Umedanga sana. Leo kupata bwana mpya na wewe bwana mpya jamani, ana kifua. Yaani yako wewe. Anyway, congratulations.
Shogangu, mbona unavamia treni kwa mbele? Unataka kwenda Kigoma? Bwana mpya nani? Masantula. Unaiandika unaisoma.
Masantula huyu ndo anakuoa?
Huyu huyu.
Masantula. Masantula naye kalogeka sana kuoa wewe nini jamani, kipi kipi? Tunamjua, watoto wanamjua, wewe anakujua juu chini. Kweli anakuwa wanaume nao wana kifua.
Sasa shoga yangu, kwa hapa nilipofikia, kwa miaka nilokaa na Masantula, mimi Masantula sasa hivi kwangu kama kivuli. Si unakiona chako? Unaweza ukakiacha hicho?
Hapana.
Sasa mimi na Masantula hatuwezi kuachana. Ndio nakwambia hivyo.
Sasa mimi nachojiuliza kama mnaoana, mahari sasa hapo itakuwaje? Maana wewe baba, wewe sio kwamba unaolewa, yani wewe unaoa. Maana Masantula sidhani hata kama ana hela ya kutoa mahari. Choka mbaya, tutoa kweli, choka mbaya.
Bibi yule tajiri hela anazo, sema tu apendagi kujionesha. Yaani si unaona siku hizi kaja na ile style yake inaitwa yo body jeje. Apendi tu yule sasa hivi yupo kule.
Ana hela.
Vibaya mno.
Kwa hiyo sasa kwenye mahari anaweza akatoa, si ndio?
Unaenda wapi basi? Rudi hapa, mbona unataka kunizunguka jamani?
Mna. Mahari anaweza akatoa, si ndio?
So anaweza mahali anatoa Pili.
Na mahari yake si anaweza akapewa Zunde? Si, Zunde si ndo atayapokea? Ama
Ni mimi na Zunde, kwa sababu unajua katika familia yetu hiyo mahali inabidi achukue Zunde na Zuu.
Zunde.
Zunde na Zuu tu.
Kwamba Zu ni baba, Zunde ni baba, we ni mama.
Sasa mimi hapo najitoa ni Zunde na Zuu.
Aha. Kwa hiyo mahari atachukua Zunde, sawa. Na mahari labda anaweza sasa Masantula akatoa kama bei gani hivi kwa mfano?
1,000,000.
Oh, okay.
Na tena hiyo 1,000,000 Pili keshi.
Kesh. Hello. Za kwako. Yaani mimi niko tayari kuja, yani kila kitu changu kiko sawa, mimi niko tayari tu kuja yani. Mimi haina shida, si unajua tena. Yaani mimi ninachotaka ni ukaribu wako tu kwangu, kwa sababu unajua nimekuwa mpweke muda mrefu na nimekumisi. Zunde hana shida kwa sababu mimi Zunde nishaongea naye kila kitu anajua. Kwani Zunde mimi wa kunisumbua jamani? Mimi nimeishi naye muda mrefu, Zunde ni mtu anayenijua in and out, hawezi kunisumbua kwa chochote. Nishamwambia hapa ninavyosubiri hapa ni nauli yake tu na nauli atanipa. Yaani kuhusu swala la Zunde wala hata halina shida. Mwenyewe ananielewa.
Yaani ni wewe tu, mimi nataka tu nikae wiki, wiki mbili, mwezi, hata miaka 6 na miezi 2. Mimi haina shida, kikubwa tu yani hapa nyumbani mambo yamekuwa mazonge, mashikoro mageni, yani hivyo tu, kikubwa tu mimi niwe na wewe. Hayo mambo mengine hamna shida. Hata ukisema nikae mazima, mimi niko radhi. Ah, kiabu jamani, mimi nitafurahi sana. Yaani nimekumisi sana. Yaani nimekumisi maana ni muda mrefu, yani ni muda mrefu na unajua tena hii dunia, da ni muda mrefu sana. Yaani ningekuona naweza nikakukimbilia nikakung'ata. Na mambo ni mengi. Yaani Zuu mwenyewe anataka kuolewa. Yaani sijui hata anaolewa nani. Yaani mambo ni mengi sana. Mimi nahisi nikija tu nikishafika hapo nikakuona, roho yangu ikatulia, hayo mambo mengine mimi naanza kukueleza. Mambo yamekuwa mazito huku, mambo yamekuwa ni magumu, mambo yamekuwa ni mengi. Huyu anataka kufanya hichi, huyu anataka kufanya hichi. Wai, yani. Sawa.
Vipi?
Vipi kuhusu nini? Vipi kuhusu nini? Yaani mama hapa ananipigia simu kila saa, kila saa, mbona uji, mbona uji, mbona uji?
Ha?
Nauli babu.
Ha?
Ha nini? Ha nini? Kwamba ha unipi? Zuna nahitaji nauli. Ha nini? Unipi? Wewe unisikilizi?
Sasa mbona tunafatana fatana lakini?
Kwa hiyo nisikufuate, unataka nifanyeje? Hutaki nikufuate, unataka nifanyeje? Nakufuata, yaani nakufuata.
Wewe Pili, ngoja nikwambie.
Nipige sasa.
Unachokifanya unazuga.
Nazuga na kitu gani?
Unazuga. Nimekukuta unaongea na simu, nimekuuliza unajifanya oh mama, nini nani nani nani. Wewe sasa unaona ili nisiachie hiyo gepu, unaifanya unaendelea kunifuata fuata.
Ndugu yangu, nilikuwa naongea na mama. Mama hapa alichokuwa ananiuliza ni kwamba kwa sababu gani wewe hunipi hiyo nauli nikaondoka. Nimesema naenda, naenda mpaka sasa hivi sijafika. Mimi nikaa namwambia tu kwamba sio kwamba una kiburi kiivo na kwa sababu mambo yako yamekubana. Kosa langu hapo nini babangu? Kosa lipi? Au ningemwambia huna hela au ningemwambia kwamba hutaki kunipa?
Ha?
Nikuharibie CV.
Unajua kuna vitu vingine Pili unavyovizungumza kama tunakomoana vile. Eh? Kipindi hichi mimi hela napata wapi? Eh? Kipindi kigumu, hela tumechezea chezea hapa, imepotea. Mimi sina uwezo wa kupata nauli saizi, kama vipi wewe subiri, au kama kuna uwezekano basi haya sawa tukubaliane. Nenda kakope kwenye vikoba vyako, alafu utajua jinsi gani ya kulikava.
Hey. Mimi nikakope pesa yangu kwenye vikoba. Mwanaume ulivyokuwa na mkono mfupi kama birika, nikakope la kwenye kikoba, mimi nije nibambuliwe, mimi ndio niende nikaaibishwe. Wewe siku zote ninavyotoaga hela zangu unalipaga. Si mpaka mimi naenda wananiaibisha, wananichamba, najua jinsi ya kufanya na danga huko wananipa ile hela. Siendi kukopa hata shilingi 100. Na unavyoniambia huna hela, wewe ni mwanaume. Mwanaume wa karne gani wewe?
Ha?
Mwanaume unajionaje eti huna hela? Unaniambia mimi tukajiweke rehani. Mimi ninachokwambiaje Zunde, nataka hela ya nauli. Nipe hela nauli. Unasema huna hela. Dazu anaolewa. Mahari yake milioni. Umeshindwa kitu gani kwenda kutoa shilingi kadhaa hapo 200,000 au 950,000 ukanipa, ukabakiwa na 50,000 ya mahari ya Dazu. Kwa nini usinipe hela?
Ha, ndo mlivyoambiana.
Na nani? Na nani? Au unadhani mimi sijui?
Mimi sina hela. Mimi sina hela na lolote nifanye.
Zuna nipe hela ya nauli. Zuna, yani Mungu wangu.
Nitakupiga.
Mungu wangu kitu nitakachokufanya.
Nitakupiga.
Zuna nipe nauli.
Nakwambia nitakupiga wewe mwanamke.
Jaribu, jaribu.
Nitakupiga ngumi kila ukikumbuka unakwepa.
Nipige. We, nipe hela nauli Zuna.
Sina.
Zuna nipe hela nauli.
Yaani wewe mwanaume bwana, yaani una tabia za ajabu sana. Yaani unapenda sana kumsumbua bibi harusi mtarajiwa. Eh? Mimi sasa hivi wa kuwekwa ndani, nitafutiwe kungwi, nitafutiwe machichwa, nianze kuoshwa oshwa. Lakini wewe unaniweka hapa chini ya mti niangukiwe na nyungu nyungu, unipake jivu, si ndio?
Hivi kweli Zuu, hivi wewe na yani ukweli umekaa kweli uko serious kabisa na masuala ya ndoa, uko serious kabisa na kuolewa, si ndio?
Ha? Babu wewe vipi? Mbona unajisaulisha? Mbona unataka kujichetua?
Oh oh.
Kwani wewe kaka yangu?
Alala.
Utaki kunioa wewe baba yangu?
Alala.
Utaki kunioa wewe mjomba wangu?
Alala.
Na kuulizaje, utaki kunioa wewe kazini yangu?
Alala.
Hapa Masantula utanioa. Utake usitake utanioa, na ndoa ipo.
Eh.
Eh.
Ah.
Kweli nakwambia hivi, ya mkubwa ya mkubwa tu, ya mtoto mwachie. Wewe ina maana wewe hapo maana uko serious, si ndio? Uko serious.
Kama unavyoniona.
Basi sawa. Na mimi kwa roho yangu na kwa upeo wangu na fikra zangu tafuata taratibu za mila, desturi na hivyo, yani nitafuata mimi hivyo.
So. Fata haraka haraka tena bibi wewe. Samahani. Babu wewe uniweke ndani na mimi yani nakupikia hata mapochopocho. Wewe hutaki kunenepa, hutaki kujenga shavu. Mimi sasa hivi nakuwa najibana bana kwa sababu hujanioa, naogopa kukunenepesha. Wewe niweke ndani mwenyewe utafurahia.
Zuu bwana.
Fanya kweli watawai mzigo wenzako.
Nafuata tu taratibu.
Mzigo watauwai. Au unaniangalia kwa oga Masantula?
Hamna.
Thaminisha.
Naona.
Niweke ndani sasa.
Kuna wakati mtu ukitaka kujitoa kwenye 18 unajaa kwenye 17. Ukitaka kujitoa kwenye 17 unajaa kwenye 18. Masuala ya ndoa sasa. Hapo ndo yale bwana, yeye unaita nini? Unaita nini? Unaita nini? Unaita nini? Mwisho wa siku umeshia kati, bado sasa hujamalizia mali. Ndo haya. Mtoto anabaki upande wa pili. Bwana hata unazalisha mapacha. Waking'ang'ania mmoja unabeba mmoja. Hangaika na mmoja na unahangaika na mmoja. Maisha yanaendelea, ameshangaa.
Tim, kitim tim mama, kitim tim jamani, kitim tim, kitim tim, kitim tim, kitim tim jamani, kitim tim, kitim tim, kitim tim mama, kitim tim jamani, kitim tim, kitim tim, kitim tim mama, kitim tim jamani, kitim tim, kitim tim,
Zunde.
tim mama, kitim tim jamani.
Ah, mgeni wako bwana.
Ah. Dalali.
Vipi bwana?
Ndiyo bwana.
Naona kitambi kinazidi kuongezeka.
Ah, kawaida tu. Niambie marehemu liai.
Ah, bwana.
Mara umepotea umetokea sekeseke hapa nakwambia maskari mara kikilikakala bili kikilikakala kumbe upo.
Ah, bwana ni mishtuko tu na hali kidogo za kimaisha. Ah, sasa bwana, mimi sio mkaaji sana.
Ndio.
Ila tu kuna jambo ambalo limenileta hapa ni zuri sana na ni kuhusiana na familia yako.
Familia yangu mimi.
Kwa kuna jambo zuri ambalo nimelileta hapa leo.
Ah, jambo zuri lipi? Maana hapa kuna mambo mazuri mengi.
Ah, jambo lenyewe ni kuhusiana na kuolewa kwa Dazu.
Hey! Kwa habari za Dazu pia kuolewa unazijua?
Sasa
Dunia ndogo jamani. Yaani ghafla tuna ushajua tayari.
mimi nitashindwaje kujua wakati mimi ndo mshenga na dalali wa kila jambo. Kwa lazima nije nikuletee taarifa na nimekuja kabisa na barua kwa ajili ya kuleta kishika uchumba.
Ha. Wewe ndo mshenga. Ah, baba wewe wache kitu Haya, umekujaje kujaje?
Kwa hiyo sasa barua hii hapa kwa mwenyewe utaangalia kwa sababu mimi sina ruksa kufungua nilivyokabidhiwa na mimi naikabidhi kama ilivyo.
Kama ilivyo.
Hii hapa.
Ah, jamani. Hii ndo ya Dazu ni ya maajabu kweli, ni humu humu kama bearing inazunguka humu humu.
Na familia yenyewe ndio hiyo hiyo. Kwa sio jambo baya.
Sasa hili ndo jambo la muhimu. Hili ndo jambo la muhimu mpaka mtu anatoa shilingi 30,000. Ina maana tayari kashajiaminisha.
Sawa.
Kikubwa shika hii barua yako, unaweza wewe unaweza ukaitumia popote tu, hiyo haina shida.
Sasa hii inatakiwa baki nayo wewe.
Nimekunywa kinywaji nimekurudishia chupa.
Lakini hiki inatakiwa baki nacho kama kithibitisho. Mimi niende nalo huko ikitokea kutokea inakuwaje?
Za mimi ya muhimu ni hii. Subiria majibu, nitakupigia anytime.
Wewe nitakuhusisha kwenye kazi zangu za udalali, maana yake naona sasa hivi umeshakuwa mjanja mjanja sana.
Ah.
Basi sawa, mimi nategemea tu majibu mazuri.
Haina shida, haina shida. Wewe ushapiga cha kwako hapo.
Haya.
Haya. Najifanyia oh nauli na
Zuu, kwanza kabisa napenda kushukuru Mungu, taratibu zote zinazoendelea. Naona na mambo yanazidi kwenda sawa. Mimi hapa kikubwa ni kazi yangu mimi na kusubiri majibu.
Majibu? Majibu gani sasa?
Mimi si nimeleta barua. Nimeleta barua kwa nasubiria majibu na nishaweka barua na taratibu zote za barua nimezitimiza.
Bwana kama sikusikii ujue.
Nimeleta barua na taratibu zote za barua nimezitimiza.
Bwana Masantula mi bwana mi sikusikii.
Nimeleta barua mimi bwana Masantula na taratibu zote za barua nimezitimiza.
Yaani sasa hivi umekuwa. Umekuwa baby, umekuwa.
Umeona eh? Sasa mimi nakwambia wewe nitafuata taratibu mdogo mdogo zu. Na mimi nasema mdogo mdogo lazima nifuate taratibu. Sijui umenielewa baby, sijui umenielewa. Na mimi ni kimoja tu ambacho nakihitaji ili na mimi nijue naanzaje kujikokota, naanzaje mimi kujitafuta, naanzaje kujidunduliza kwamba mahali ni shingapi ili na mimi niji download. Umeona?
Ndio.
Alafu nivijiconvert. Nijue napata kitu cha aina gani ili kuja kukabidhi.
Kwanza mimi nashukuru. Alafu mimi unajua nakupenda sana.
Ndio. Asante.
Na kwenye swala la mahali ndio swala ambalo nimezingatia ili hii ndoa nisije nikaikosa.
Si ndio?
Hapa nilipo naangalia kidole gani sijui utakipenda kwa ajili ya pete.
Vidole vyako vinafanya vinalingana, mimi navisha tu chochote. Size ni moja. Sasa wewe unajua kinachomzidi mwenzie hapo Zuba.
Sawa.
Mimi nakujua kiundani, wewe nakwambia hata kwenye ndoa unahangaika tu. Basi tu.
Basi tulia jamani. Kwa hiyo sasa kama ushachagua hadi kidole, mahali mimi kiukweli nimekufanyia fair play kwa sababu nakupenda, kwa sababu wewe ndo
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh,